Hallelujah. Yeah. Yeah.
Happy day, oh happy day, happy day, oh happy day. Happy day, oh happy day, happy day, oh happy day, happy day, oh happy day, happy day, oh happy day. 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 When Jesus was, when Jesus was, when Jesus was. Oh happy day. Oh happy day. Oh happy day. Happy day. Oh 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 happy day. When Jesus was, when Jesus was, when Jesus was, oh happy day, oh happy day, oh happy day, oh happy day. Naomba tukae. Naomba kila mtu upate nafasi yako ukae. I'll share with you about satanic institutions. Sometimes the devil does not only work in the spiritual realm, but the devil comes to the point he makes secular institutions. There are institutions which seem secular in appearance, but they are demonic in nature and function. So you may see a bank, you may see an insurance company, you may see humanitarian NGO. It looks secular in appearance, it is registered, but it is satanic in function and objectives. Unaweza ukaiona jumuiya ambayo kwa juu inaonekana ni ya kiserikali, au inaonekana ni NGO, au inaonekana ni kampuni, au inaonekana ni foundation, hapo pazuri, au inaonekana ni foundation kwa mwonekano wake, lakini ni ya kishetani kwa kazi na kwa malengo. Sasa mimi kwa sababu shetani amehama, watu wanamjua shetani kama pepo, lakini nataka umjue shetani kama organization.
Bahati mbaya sana wakati na punch mambo haya nitasema baadhi ya organization, baadhi ya mashirika, makampuni ambayo ni ya kishetani. Kwa hiyo wale mliojiandaa kunifungulia kesi nyingine, ninaomba sasa mjiandae vizuri kama kawaida yenu. Amen, amen. Taasisi za kishetani. Satanic institutions. They are institutions, they are companies, they are organizations that seem secular in appearance, but they are satanic in function. Kuna taasisi ambazo kwa juujuu zinaonekana ni za kiserikali, zinaonekana ni NGO, lakini kazi yake ni ya kishetani. Sasa nataka kuzi-expose. I want to expose the projects. Nataka kuzi-expose hizi schemes za shetani ili kwamba tujue tuende kwa pamoja. Kwa hiyo kuanzia leo ninaanza mtiririko wa taasisi za kishetani duniani. Lakini somo langu ni taasisi za kishetani duniani, lakini leo naanza na title inaitwa Vita ya Kumiliki. Mwambie mwenzako vita ya kumiliki. Rudia tena. Somo langu ni Satanic Institutions, taasisi za kishetani, lakini nimeweka subtitles. Title ya kwanza leo naanza inaitwa Vita ya Kumiliki. Mwambie mwenzako vita ya kumiliki. Mwambie tena. Mwambie tena. Ukitaka kumiliki afya, ukitaka kumiliki shamba, ukitaka kumiliki nyumba, ukitaka kumiliki mume, ukitaka kumiliki uwaziri, ukitaka kumiliki uraisi, ukitaka kumiliki ubunge, ukitaka kumiliki wenyekiti wa serikali za mitaa, ukitaka kumiliki biashara, ukitaka kumiliki chochote, kuna vita lazima upigane. Sasa watu wengi waliookoka, people who are born again, wanampenda Yesu, lakini wamedanganyika kwamba Mungu akisema nimekupa eti ndio umepata. Ndio maana unawakuta watu wana misemo, when Jesus says yes, no one can say no. Kuna misemo ya namna hiyo ambayo it guarantees us that when Jesus say I have given you, it tells us that you have to relax and wait for what Jesus has said. My dear, you will wait until Jesus comes back. And for your surprise, it is Jesus who will tell you, I gave you, why didn't you fight to catch it, to make it yours? Nikupe mifano kadha wa kadha ambayo inatupa kwamba ukitaka kumiliki lazima upigane, lazima zipigwe. Ndio maana unaona kwa mfano kwenye uchaguzi. Kwenye uchaguzi hapa kuna mtu alikuwa anataka kumiliki urais, na mwingine anataka kumiliki ubunge, mwingine anataka kumiliki uwaziri, mwingine anataka kumiliki udiwani, mwingine anataka kumiliki serikali za mitaa, yani amiliki pale. Mle ndani kuna makombola ya kufa mtu. Unapigana ti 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 ti, wanaoiba kula pale, wanaopiga watu pale. Yani ili tu kumiliki lazima kuna mikikiti ya kumiliki. Kumiliki huwa hawezi kumiliki bure, lazima upigane, na kupigana upigane ushinde. Na kwa hiyo wote mnataka kumiliki. Nisikilize vizuri, kwa nini vita ya miliki huwa inakuwa kubwa? Ni kwa sababu lengo la Mungu duniani, mbinguni, alitaka kuanza colony duniani. Alitaka kuifanya dunia iwe extension ya ufalme wake. It was God's idea. He wanted to extend his kingdom. Kuna nchi inaitwa mbinguni. Kuna nchi inaitwa mbinguni. Hiyo nchi jina lake inaitwa mbinguni. Nchi zina majina. Kuna nchi ya Kenya, kuna nchi ya Uganda, kuna nchi ya Burundi, kuna nchi ya Zambia, kuna nchi ya Switzerland, kuna nchi ya Norway, kuna nchi inaitwa mbinguni. Ina rais wake anaitwa Yesu Kristo. Ina katiba yake inaitwa Biblia. Ina utamaduni wake unaitwa utakatifu, amani, utu wema, upole, utii na mambo mengine. Ina mila yake, mila ya amani na utulivu na utakatifu. Ni nchi, ina jeshi lake inaitwa majeshi 12 ya malaika. Hiyo nchi ina hakimu wake, ina judiciary. Hakimu wake anaitwa Yesu. Hiyo nchi ina mahakama, ina bunge lake, maserafi, makerubi wenye uhai wanne wanakaa mahali. Siku moja wakakaa wakaulizana, tumtume nani duniani?
Limekaa bunge la mbinguni na spika wa bunge akiwa Roho Mtakatifu. Wamekaa pale wanajadili, dunia imeharibika, tumtume nani duniani? Wajumbe wote wa bunge lile wakatulia kimya, maana walikuwa wanajua dunia sio mahala pa mchezo. Dunia ni mwendo wa kupigana. Dunia ni mwendo wa kushindana. Hakuna utakachokipata duniani ukiwa umekaa unasema oh haleluya, oh haleluya, oh Baba ulisema leta, nasubiri. Utasubiri mpaka utachoka. Kuna watu waliokoka mwaka 1948 wakaanza kumsubiri Bwana. Bwana atatenda, Bwana atatenda, Bwana atatenda, Bwana ni mwaminifu, tumsubiri yeye, tuvumilie. Wanavumilia mpaka leo, wana miaka 78 hawajapata chochote. Wamebadilisha, wanasema sasa tutapata mbinguni. Lakini walipokuwa wanaianza imani walikuwa wanajua watajenga nyumba hapa duniani ndiyo waende mbinguni. Walikuwa wanajua watamiliki magari duniani ndiyo waende mbinguni. Walikuwa wanajua watazaa hapa duniani ndiyo waende mbinguni. Walikuwa wanajua watasafiri hapa duniani, London, Uingereza, Marekani, Canada, Switzerland, Australia, baadaye waende mbinguni. Lakini yaliposhindikana hayo, wakabadilisha tune, wanasema tuna nchi itwayo mbinguni, tunataka twende kule. Lakini kimsingi ni kwamba walisubiri bila kupigana. Walisubiri tu, wakakaa tu, wakaanza kusubiri bila kupigana. Na mimi leo najua kuna mtu ambaye Mungu anataka kuongea na wewe leo. Umekuja hapa leo sio kwa bahati mbaya, kuna kusudi la Mungu. Umesubiri sana ule muujiza wako, hujaupata bado. Umesubiri sana ile shule yako, hujaipata bado. Umesubiri sana scholarship yako, hujaipata bado. Umesubiri mchumba ili uolewe, huja bado. Umesubiri masomo, hujapata bado. Una ndoto ya kwenda ng'ambo, upate scholarship kwenda Canada, Uingereza, Marekani, lakini hujapata bado. Sasa umekuja hapa nikwambie habari ya kupigana, kwamba kwenye ulimwengu wa roho wapo wanaokuzuia ili usipate uliopangiwa kupata. Kwenye ulimwengu wa roho wapo wanaokuzuia ili usisafiri. Kwenye ulimwengu wa roho wapo wanaokuzuia ili usianze biashara. Kwenye ulimwengu wa roho wapo wanaokuzuia ili usitunge mimba. Sasa nakufundisha sasa kufanya vita pamoja nao, upigane nao ili ushindane nao katika ulimwengu wa roho. Hebu nipe amen. Amen. Mwambie mwenzako vita ya miliki hii. Tunaongea kwa habari ya taasisi za kishetani, lakini tumeanza na vita ya miliki. Nataka nikuonyeshe kwamba unavyoniona mimi nimesimama hapa, nimepigana na nyoka shimoni, nimetumpigana na faru wakati wa baridi, nimepigana na simba wakali wawili wa Moabu, nimepigana na yule Nefili mwenye vidole 12, nikamshinda. Baada ya kumshinda nikavuka bahari ya Shamu. Baada ya kuvuka bahari ya Shamu nikapita majangwa yenye nyoka. Baada ya kupita majangwa nikapita mto Jordan. Baada ya kupita mto Jordan nikaingia kwenye nchi ya ahadi, nikawakuta Wahivi na wa Moabu, nikawakuta mle, nikawachinjiria mbali. Ndiyo maana Mtume Paulo akasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Mkisha kuyatimiza hayo, simameni hali mmevaa diria ya haki kifuani na chapewa ya wokovu na upanga wa Roho ambao ndiyo neno la Bwana. Hebu sema amen. I am excited. If you are not excited, then I am excited myself. Vita ya kumiliki. Amen. Leo watu wanajiuliza, mbona Gwajima anaonekana kijana kijana tu ana helicopter? Ninaagiza nyingine na kuambia kabla mwaka haujaisha, naagiza nyingine. Lakini wewe unajiuliza inawezekanaje? Ni masumbu ya kiroho. Unavoniona hata napohubiri hapa zimepangwa kwenye ulimwengu wa roho hapo. Unanielewa eh? Zimepangwa kwenye ulimwengu wa roho. Maneno nao yaongea sio maneno ya kawaida. Hebu jaribu unaongea maneno, unamfyatua mtu, anaacha kukupiga wewe, anakimbilia polisi. Maana yake ni issue hapo, maana umepiga mahala penyewe. Lazima ujue mahala pa kushindana. Kwa maana kushindana kwetu sisi, hebu sema kwa maana kushindana kwetu kina nani? Kina nani? Kina nani? Sema mimi.
Kwa maana kushindana kwako wewe ina maana unashindana, lakini wewe ajabu sana, hata kushindana hushindani. Umekaa tu mahala pako, unaanza salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Ukibadilisha hapo unasema nasadiki kwa Mungu Baba na kwa Eklezia Katoliko. Ukitoka hapo unajitahidi sana, unaenda sala ya mitume au sala ya Bwana, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Hayo yote mimi siyakatai, lakini shetani hatishwi na hayo. Shetani haangalii hayo. Shetani anaogopa damu ya mwanakondoo. Ukisema kwa damu ya mwanakondoo, shetani na malaika zake wanakimbia. Haleluya! Mwambie mwenzako vita ya kumiliki. Kama unataka kumiliki kiwanja, kama unataka kumiliki mke, kama unataka kumiliki watoto, kama unataka kumiliki ndoa, kama unataka kumiliki mchumba, usidanganyike kwamba utamiliki ukiwa umekaa kwenye kile kiti. There is no comfortable zone if you want to possess. Kama unataka kumiliki, lazima uwe mtu wa vita, ujipange kwa ajili ya vita. Na Yesu mwenyewe alikuwa anajua kwamba ufalme wake ni ufalme wa vita. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, ufalme wa Mungu, yani nguvu za Mungu hazikuanzia restaurant. Watu wanakula pizza pale, alafu Yesu akawatokea akawaambia, Bwana, I have come here to teach you guys how to eat nicely. No, yani kazi ya Yesu ilianzia msalabani, yani msalabani, mahala ambapo giza na nuru vinapigana. Mwanaume Yesu amevaa taji ya miba. Mwanaume Yesu ana misumari katika mkono wake. Mwanaume Yesu ana misumari katika miguu yake, amening'inizwa pale. Alafu Biblia inasema ilipofika saa 6 mpaka saa 9 dunia ikawa giza, mawe yakapasuka, makaburi yakafunguka, na Yesu akiwa msalabani akapiga kelele akasema, imekwisha! Wee! Imekwisha! Bondeni, naomba mnisikilize vizuri. Aliposema imekwisha, Biblia inasema pazia la hekalu likapasuka kutoka juu hadi chini, makaburi yakafunguka, wafu wakatoka. Maana yake ilikuwa ni vita msalabani, anapambana, anashambulia, kuzimu na yenyewe inashambulia na yeye anashambulia. Yesu akasema imekwisha. Leo watu wanataka wamiliki wakiwa wanakula pizza. Wewe hata kufunga huwezi kufunga, unakula chakula kuanzia tarehe 1 Januari mpaka 31 Disemba, hauna haja ya kufunga. Wewe huwezi kupenya. Wenzako tunapenya, tumejifunga mkanda, tunasema napenya, lazima niwe na kiwanja, lazima niwe na nyumba, lazima nizae, lazima nisafiri, lazima niende Marekani, lazima nioe, lazima nivae nguo nzuri, lazima. Tunapigana ili tumiliki. Mwambie mwenzako amen, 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 amen. Wee! Wee! Mwambie mwenzako vita ya kumiliki. Sasa churches became comfortable zone. Churches became centers of consolation. You go to church and you are insisted to wait. Wait upon the Lord. They insist in the church that, come on, those who wait upon the Lord shall renew their strength. And I don't say that they will not renew their strength. I also say they will renew their strength. And the Bible says they shall fly higher like eagles. Wale wanaomsubiri Bwana watapata nguvu mpya. Na mimi sikatai kwamba hawatapata nguvu mpya. Mimi nasema watapata nguvu mpya. Nguvu watapata. Lakini nguvu hizo ni za kupaa juu kama tai. Yaani hizo zinazongeza kukwepa majaribu. Kukwepa juu kama tai, unalala kushoto, unalala kulia, lakini huna nyumba wakati ule. Unakwepa majaribu, lakini hujaolewa wakati ule. Unakwepa majaribu, lakini huna gari wakati ule. Unakwepa majaribu, lakini ukoo wenu ni maskini kuanzia babu wa babu wa babu wa babu. Wewe ndio angalau unaanza kutoka toka kwenye ukoo wenu, kwenye familia yenu. Mimi injili yangu hii sio injili tu ya kawaida. Injili yangu hii inaanza wewe, inakwenda na baba yako, na babu yako, na bibi yako. Tunafuta umaskini kwenye ukoo wako kwa jina la Yesu. Tunafuta kansa kwenye ukoo wako kwa jina la Yesu. Tunafuta ajali kwenye ukoo wako kwa jina la Yesu. Na mwana wa Mungu akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli.
Mwambie mwenzako vita ya kumiliki. I want to, naomba mkae kidogo, birika bado halijachemka. Yandala kaparehe pataka shukuruti hapa. That is my daddy's language. It tells the connectivity between heaven and the earth. It tells that I am an extension of the undefeated kingdom, unshakable kingdom from heaven here on the earth. Sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri. Biblia ina ahadi za Mungu 36,500, ambapo Mungu anasema nitakubariki, nitakuinua, nita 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 36,500. Na ahadi hizo katika Kristo ni kweli na amina. Mungu akisema kitu ni kweli na amina. Lakini lazima ujue mambo machache. Mungu anaposema jambo, kuna jukumu la Mungu na jukumu lako. Ndio maana wana wa Israeli unawaona Mungu anawaambia hivi, mtakuwa utumwani kwa muda wa miaka 400, na mimi nitawatoa katika hali ya utumwa na mali nyingi. Unaona, Mungu anaongea na Ibrahimu, anamwambia Ibrahimu kwamba uzao wako utakuwa utumwani kwa muda wa miaka 400. Anamwambia kabisa hapo Abrahamu kabla hajaenda utumwani, anasema your descendants will be enslaved for 400 years. I will bring them out with great riches. Anawaahidi hivyo. Lakini cha ajabu, wana wa Israeli wamekwenda kule kwenye utumwa, wakafika kule wakakaa. Wanasema Bwana Mungu amesema baada ya miaka 400 tutaondoka. Wanalala tu, wanakula mikwaju, wanahesabu miaka. Miaka 10, miaka 20, miaka 30, kwa sababu wanajua Mungu amesema tutatoka. Ndivyo wanavyosema watu. Kuna prophet alikuja akanitabiria, akaniambia kwamba nitaolewa. Eti ndiye anasubiri tu, anatengeneza makeup. Eti yale mambo ya anatengeneza makeup ili mambo ya prophet yatimie. Kuna mambo ya kufanya. Sisemi yule prophet ni mbaya, lakini kuna mambo ya kufanya. Yale mambo ya pokea anointing, unadondoka chini ti. Alafu unaamka hapo unasema Mungu kanigusa. Kuna mambo ya kufanya. Kuna mambo ya kufanya hapo ili upokee ile anointing. There are things must be done. What can be done must be done. Kuna mambo ya kufanyika ili upokee ile ahadi. Kuna simba lazima wakate vichwa. Kuna nyoka lazima waponde vichwa. Kuna wanaume wanakuja mbele yako, fyeka vidole, fyeka mikono, ponda wale. Waambie wakupisha kwenye njia yako, waambie pisha njia. Mimi nimeambiwa nikamiliki, pisheni, pisheni. Nao ni wabisha, hawataki kupisha, wanakataa. Wanasema na wao wameambiwa wamiliki na Lucifer. Waambie mimi nimeambiwa na Yehova, pisheni niende. Wakikataa unawafyekelea mbali, unawachinjilia mbali, unawakatilia mbali, unawapondelea mbali. Ulokole sio dini ya huruma. Mungu tenda, walikulilia wewe katika dhiki zao na wewe ukawaokoa na msiba wao. Lia. Baada ya kulia hapo, shetani anakuangalia yeye. Baada ya kulia, what next? What are you going to do? Sasa hebu twende kwa pamoja. Wana wa Israeli miaka 400 wako utumwani, wamekaa tu, wamerelax. Biblia inatuambia wana wa Israeli waliambiwa na Mungu watakaa utumwani miaka 400. Lakini walikuja kutoka utumwani baada ya miaka 430. 430. Why? Should we say God is a liar? God is not a man that he should lie. Should we say God is not faithful? No, jina lake ni mwaminifu na wa haki. Sasa kwa nini Mungu amewaambia watakaa miaka 400 alafu matokeo yake wanakaa miaka 430? Hii linakuhusu wewe. Umepiga majeshi, umeomba ukitegemea utapokea mwaka huu, lakini matokeo yake hujapokea bado. Je, tuseme Mungu si mwaminifu? Je, tuseme Mungu ni mwongo? Je, tuseme Mungu hatendi? Hapana. Wana wa Israeli wakakaa. Tunakuja kujifunza Mungu alipomtokea Musa. Kwenye ile sura ya 3 ya Kutoka, Mungu akamtokea Musa. Jamani, mimi nakwenda na lecture, baadaye nitakuletea maneno ya Mungu. Baadaye Mungu akamtokea Musa akamwambia, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Mungu akamwambia, vua viatu vyako kwa maana Nchi usimamayo ni takatifu. Akavua viatu vyake. Kuanzia hapo ikaanza dini ya kuvua viatu ukiwa unaingia ndani. Akavua viatu vyake. Alipovua viatu, Mungu akamwambia na kutuma kwenda kwa Farao, kwa maana sasa nimesikia kilio cha watu wangu kwa ajili ya wasimamizi wao. Mungu anasema kwa maana sasa nimewasikia jamaa wameanza kuomba sasa. Wanalia. Miaka yote 400 ile walikuwa wanasubiri miaka 400, walipoona imeisha wakajua kimeumana hapa. Wakasema wasema huyu mwaka ni wa 405. Kuna ishu gani hapa? Wakaanza kulia. Ndipo Mungu akamtokea Musa akamwambia sasa, sasa, yani sasa, ina maana zamani alikuwa asikii. Nimesikia kilio cha watu wangu kwa ajili ya wasimamizi wangu, ninakutuma sasa. Wameomba sasa, wamefunga sasa, wamelia sasa, wamepigana sasa, na kutuma sasa. Na wewe lazima upigane, lazima uombe. Ukiomba Mungu atamtuma Musa wako. Kuna Musa wako mahali atakayekutoa kwenye ndoa yenye shida hiyo. Kuna Musa wako mahali atakayekutoa kwenye dimbwi la madeni ulio nalo. Mungu anataka kusikie ili amtume Musa wako. Anataka aseme, Bwana sasa nimesikia huyu mama anafunga, mama anaomba, mama anapigana, mama anafyatuka. Sasa Mungu atamtafuta Musa. Musa wako anaweza kuwa mchungaji Gwajima, Musa wako anaweza kuwa Mwangela, Musa wako anaweza kuwa rais wa Tanzania. Mungu anataka mtume Musa kwenye maisha yako, lakini hajakusikia bado. Hajakusikia bado. Unapiga domo tu, unaongea tu ofisini, unakula pilau, unakula mchicha, unakula matembele. Mungu anashangaa. Kuna vita ya kumiliki. Mungu aliposema hivyo akamtuma Musa. Mungu akamwambia Musa, nitawatoa, nitawaingiza katika nchi ya kutiririka asali na maziwa. Jamani, sio neno zuri hilo. Mungu anasema, Bwana, nitawatoa, nitawaingiza katika nchi ya kutiririka asali na maziwa. In the land that flows with milk and honey. Jamaa wakaruka kama wewe unavoruka, unasikia ka unabii kidogo tu. Bwana anasema nitakuinua. Mimi ukiniambia unabii utaniinua, baada ya hapo nakutafuta. Bwana umeniambia nitainuliwa, nifanye kitu gani ili niinuliwe? Aliyekupa unabii akuelezee uanze biashara gani. Sio tu kukwambia unainuliwa bila kukwambia uanze grocery au uanze saluni au lazima nabii atoe detail. Mambo ya unabii cheap ule, Mungu atakuinua, Mungu atakusaidia, Mungu ametenda. Ametendaje? Ametenda wakati nina madeni? Ametenda wakati sina mume, sina mchumba. Usinifariji Bwana, nataka Mungu atende nione. Ndio maana watu wamechoka mpaka wametunga nyimbo kwamba Baba, nimesikia habari zako, nataka sasa na mimi nione mwenyewe. Huyu mtu amechoka, nataka naye aone kwa macho. Amesikia shuhuda nyingi sana mpaka akatunga nyimbo kwamba Baba, nimesikia habari zako, nataka sasa na mimi nione mwenyewe. Hajaona. Unataka kuona mwenyewe? Leo nataka kukupa majibu yatakayokufanya uone mwenyewe kwa jina la Yesu. Hapa sio kanisani. It looks funny if I say that, eh? Hapa sio kanisani. Hapa ni kituo cha watu wenye mizigo. Wanakuja na mizigo yao. Wamelemewa. Wamelitii lile neno, nendeni Ubungo, ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na madeni, nami nitawalipia. Wameutii wito, nendeni Ubungo, ninyi nyote msumbukao na kulemewa na ndoa, nanyi nitawapa waume, mtaolewa. Hii sio senta ya faraja. Hatuna faraja hapa. Sio saa ya faraja hapa, wala sio saa, wala sio saa, wala sio ya kufunguliwa hapa. Hii ni saa ya ufufuo na uzima. There is no consolation. There is solution for your problems. Na mimi nisipokupa ufumbuzi wa matatizo yako, hama kanisani, tafuta kanisa lingine. Don't waste your time. Hama. Hupati ufumbuzi, ufunguliwi, upo tu umekaa tu. Mimi ningekuwa wewe na hama. Na hama. Sifunguliwi, sipati faraja, neno halinigusi, nipo tu. Eti kwa sababu mjomba wangu ni mchungaji wa pale. Eti kwa sababu shangazi wangu ni mchungaji na wanatoa mikopo. Na hama.
Nini? Sina kitu, nimechoka, nimeelemewa, madeni hayatoki. Mpaka sasa nafika nikiwa napita kwenye duka, nikimwona baba mwenye duka nainama chini, nalazimika kumsalimia shikamoo mwenye duka, ingawa ni kijana tu. Kwa hiyo wana wa Israeli wakaondoka katika nchi ya Misri. Wameambiwa Mungu anawapeleka katika nchi ya kutiririka asali na maziwa. Kwenye akili zao walikuwa wanasema kwamba kwa sababu Mungu amesema itakuwa. Sasa walipoanza kuondoka, kufika njiani, ghafla Mungu anawageukia anawaambia, njiani mtapigana na watu. Kuna Waamori, kuna Wahivi, kuna Wayebusi, kuna Waamoni, na mbaya zaidi kuna wana wa Anaki, majitu manefili. Itabidi mpambane nayo. Wanashangaa, tupambane nayo tena? Inamaanisha nini kwamba Mungu anatupenda kutupa? Kwani ni kupigana? Mungu anasema unamiliki kwa kupigana. Kuna vita ya kumiliki. Sasa nataka nikupe narration. I want to narrate unto you through scriptures. Why should you fight to possess what God has promised? I want to narrate kutoka kwenye maandiko hadi maandiko. Hebu sasa mwangalie jirani yako, mwambie sasa amka, kazi naanza. Muulize, unataka kumiliki? Kumiliki gari, kumiliki kiwanja, kumiliki afya, kumiliki mume, kumiliki watoto, kumiliki scholarship, kumiliki ubunge, kumiliki udiwani, kumiliki waziri. Unatakiwa upigane vita. Na muulize, unataka kupigana vita? Ndio maana watu wanapenda kwenye makanisa ya praise and worship. You know, I like praise and worship. When we praise and worship God, God comes down. And when God comes down, we are so relaxed. We give our tears and we praise him. Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Mtu mmoja akawa ananiuliza, ni askofu mmoja kutoka kule Nairobi. Bishop Gwajima, you know. Huyo bwana ananiuliza eti, what, apart from being a pastor, what other business are you doing? Nikamwambia, I have so many businesses. Akaniambia, what is it? Za kupigana. Za kupigana. Mimi nikipigana cha kwako unaniletea mwenyewe. Nikipigana unaleta mwenyewe yani. Ndio maana hujaona hapa Ufufuo na Uzima yetu tunasema toeni, toeni sadaka ya mbegu. Ukienda kwenye makanisa kuna sadaka 300. Ya kwanza ya kumtegemeza mchungaji. Ulishawahi kusikia hapa sisi kuna sadaka ya kumtegemeza mchungaji? Na mimi nashangaa wachungaji wanategemezwaje? Eti tutoe sadaka ya kumtegemeza. Tumtegemeze. Hiyo sio kanisa. Hiyo ni sakos. Des. Kanisa ni mahala ambapo una mizigo iondoke mizigo. Na unapotaka kumtolea Mungu umtolee wewe kama unavyopenda, mtu asikulazimishe. Ukisikia Ufufuo na Uzima mtu anakulazimisha, nipe pesa, nimekosa nauli, mwambie tu. Mwambie sio mbegu yetu ile. Sio asili yetu ile. Mtu anatoa amependa mwenyewe, na sio lazima alazimishe toa kiwango hiki, ametaka mwenyewe. Na akitaka anaacha. Nimekuja kusali sitoi. Sitoi, nimekuja kusali basi. Na wala mtu asikuangalie kwa jicho mbona utoi. Mwambie sitoi, nimekuja kusali. Ili sasa mtu anapoguswa na Mungu, anapotaka kutoa, anaguswa mwenyewe, anasema Mungu amenitendea mambo ya ajabu. Mungu amenifanyia. Na mtu anayetoa anatoa kweli kweli. Kweli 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 kweli. Watu hapa kwetu wametoa, mtu analeta basi zima zima, nimewanunulia basi hili hapa. Umeambiwa na nani? Nimeguswa na tunamwambia usijidai wewe sasa kututawala kwa sababu umetununulia basi. Ukitaka kututawala ondoka na basi lako.
Ndio maana sisi hapa hatuna viti vya wazito wazito hapa. Eti kwamba wakurugenzi wote wamekaa huku mbele. Hakuna cha mkurugenzi kukaa mbele hapa. Najua wakurugenzi wanakasirika. Sisi hapa watu wote ni sawa. Waziri wa mambo ya ndani ukija, kaa kwenye viti kule. Ukija mke wa rais kwenye kiti kama washirika wengine. Ukija si mkurugenzi wa tumbaku, wa kampuni ya tumbaku, kaa na tumbaku zako huko juu chini au kule bondeni. Ukiwa mkurugenzi wa Vodacom au Halotel, kaa kule kama watu wengine. Sisi hapa watu waliokoka wote ni sawa, hakuna madaraja kwenye ufalme wa Yesu kwa jina la Yesu. Viti vya mbele ni kwa ajili ya watumishi wa Bwana, wachungaji. Ufalme wa Mungu hauko katika maneno, katika nguvu. Hebu sema amen. Nilikuwa namtumia ujumbe yeye aliyekuja mara ya kwanza hapo, anayesema mbona viti vya mbele vimejaa, kaa pale pale ulipo. Mungu atakukuta pale pale ulipo. Kanisa letu sisi halina ubaguzi, haina mkurugenzi wala nani. Kwenye makanisa ukienda, mkurugenzi wa Vodacom Shemas, waziri ofisi ya rais mzee kiongozi, machinga kule nje. Mungu akuhurumie. Aha, sasa wana wa Israeli wanaondoka utumwani. Mungu amewaambia ondokeni, lakini hapo njiani wanapata surprise. Wanayakuta mataifa ambayo lazima wapigane nayo. Wanashangaa, Mungu si ametuambia tuondoke, kwa nini lazima tupigane? Kanuni ya Mungu akikwambia nimekupa, lazima hapo katikati upigane ili umiliki. Ndiyo maana unaona, hebu tuone vitu kadha wa kadha sasa kwa haraka haraka. Tunaangalia vita ya kumiliki. Hebu tuangalie kwa nini lazima kupigana ili umiliki. Tusome kwenye kitabu cha Luka sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu akarudi kutoka Jordan, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu. Hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia. Nani akamwambia watu wa Mungu? Nani akamwambia? Ibilisi anamwambia nani? Yesu. Ibilisi akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akajibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Mstari wa 6. Ibilisi akampandisha juu. Ibilisi akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Akampandisha juu. Hebu tuseme kwa pamoja, Ibilisi akampandisha juu. Ule mstari wa 5. Akampandisha juu. Nani anayepandishwa juu? Anayepandishwa juu nani? Maskini naye ametulia tu. Yaani Ibilisi anambeba Yesu, anampandisha juu. Yesu ametulia tu, nipandishe. Hiki kitu ni very funny. Yaani shetani linambeba Yesu, nampandisha juu. Maana yake ni nini? Mambo haya yameruhusiwa na Mungu tujifunze jambo. Yesu sio kwamba alikuwa ameshindwa, aliamua aachie tu apandishwe juu ili kusudi leo tujifunze jambo. Unaelewa eh? Akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Nani akaonyeshwa miliki za ulimwengu? Yesu akaonyeshwa miliki zote. Sema miliki zote. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Za wapi? Za ulimwengu. Sio za Kenya, sio za Tanzania, sio za Uganda, sio za Burundi, sio za South Africa, sio dhahabu ya Ghana. Miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Miliki zote. Miliki zote.
Alafu shetani akasema kitu cha ajabu. Sasa mstari wa 6, naomba watu wote wasome. 1, 2, 3. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe hizi yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu. Rudia tena, kwa kuwa imo mikononi mwangu. Rudia tena. Nini imo mikononi mwake? Miliki za ulimwengu na fahari zake zimo mikononi mwa nani? Nataka nisikie sauti kama unanielewa. Mwa nani? Shetani anamwambia Yesu, nitakupa hizi zote. Maana yake zipi? Miliki za dunia, fahari za ulimwengu, nitakupa zote. Mbaya zaidi, shetani anasema hivi, kwa maana ziko.